Ni mkataba uliohusisha taifa la Kenya, Somali na idara ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia wakimbizi, ukiwa na mpango wa kuwarejesha wakimbizi zaidi ya milioni 1 nchini mwao. Naibu wa Rais William Ruto, Waziri wa Usalama Joseph Ole Lenku na Waziri wa Mambo ya Nje Amina Mohamed waliwakilisha taifa la Kenya kwenye mkataba huo, na Ruto alisema kuwa serikali ya Kenya imechangia pakubwa kuwasaidia wakimbizi.
We support the return and reintegration of many of the many refugees whom we have hosted for over 2 decades. Kenya presently hosts 610,000 documented refugees.
Kenya imeshuhudia visa vya uhalifu mara si moja au mbili, na inadhaniwa kuwa wanaotekeleza visa hivyo vya ugaidi aghalabu huingia humu nchini kwa kujifanya kwa wakimbizi na pia kutumia fursa hiyo kutafuta stakabadhi bandia za kudai kuwa wao ni Wakenya.
The large number of undocumented refugees, as well as the sheer magnitude of the entire refugee burden, has created unprecedented security challenges for our country. Unfortunately, these challenges include terrorism, banditry, as well as common criminals taking improper advantage of refugee status.
Kambi ya wakimbizi ya Dadaab inayopatikana Kenya ilianzishwa mwaka 1991 na ndiyo kubwa zaidi ulimwenguni, na idadi ya wakimbizi katika kambi hiyo imekuwa ikiongezeka hasa kutokana na raia wa Somali waliokuwa wakikimbia taifa lao kutokana na vita.
Terrorism still remains a major threat to our region.
Kambi ya Dadaab ina wakimbizi takriban 500,000 na wakimbizi wapatao 80,000 wamesharejea nchini Somali, na kulingana na serikali ni kuwa huenda zoezi hili likachukua miaka 3. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.